Si watu wako kwa upinzani, ni watu ambao wako kwa serikali na ama wale wako kwenye broad based government. Kuna watu wanaenda kukufa kwa sababu ya vilio vya watu. Mungu hata ruhusu waone uchaguzi ule mwingine kwa sababu ya maovu wamekuwa yakitenda, wamekuwa wakiyatenda. Kuna mtu saizi ambayo, kuna watu wengine saizi kama for example nitazungumza.
Karibu tena wapenzi watazamaji, na leo hii tupo na Bishop Yohana ama Bishop Israel ambaye amekuwa akizungumzia masuala ya taifa la Kenya. Na jana tumemwona rais ambaye ni wa chama cha UDA na kina Oburu ambao ni wa chama cha ODM ambao wananchi wanawaita Linda Tumbo Ground wanawaita hivyo. Na tumeona MOU imeweza kubadilika, mambo ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kutia sahini sio yale ambayo tumeyaona jana. Hebu tuzungumze na Bishop atuambie taifa la Kenya laelekea wapi, na labda iwapo hawa wawili wataungana tutarajie nini pale mbele. Karibu sana Bishop.
Asante sana Kenya Digital News na Peninah Rasugu Media. Nawashukuru kwa sababu ya fursa hii ambayo Mungu ametupatia tena tuweze kutanika mahali hapa na kuzungumza jinsi ambavyo Kenya inavyoendelea, kwa sababu jambo la kwanza Mungu hawezi ruhusu maovu yakatendeka bila kuarifu manabii wake, na nimekuwa sauti ya Wakenya kwa muda mrefu na kuwapatia direction na kuambia vile Mungu anavyosema. Na hakika kwa muda mrefu nimekuwa nikiongea mambo, nimekuwa nikiongea mengi yalitimia. Nikawaambia kwamba chama cha chungwa kinaenda kugawanyika mara mbili, na unabii ule hukuchukua muda, ulitimia. Na sasa saizi imebaki saizi kuna chungwa na nusu, na sehemu ambayo ya chungwa kubwa ile imeondoka, na ile sehemu ambayo ni nusu ama ni three, ni quarter bado sasa ndio wanajaribu sana sasa kupiga kifua kwamba wanataka uongozi wa kiti cha makamu wa rais. Na nina ujumbe wangu sasa kwa watu ambao wanatoka sehemu ya Nyanza. Nataka unajua, kwa sababu kama kuna watu ambao wamekuwa brainwashed mara mingi katika nchi hii, unakuta sana wengi wao wametoka Nyanza, na labda mimi nazungumza tu kama sauti ya Mungu, utaangalia hivi katika nchi hii ya Kenya wahubiri ambao sana sana ni werevu sana na wamejaribu ambao wameweza kubrainwash watu sana wanatoka katika nchi ya Nyanza na sana sana kutoka katika sehemu hiyo ya Siaya. Kuna mmoja ambaye mnamuonaga pale, yule mwenye nini, yule mwenye ndevu zile ambazo zimetoka kwa kichwa na zimeenda karibu huko chini kwa miguu, na kuna mwingine ambaye pia anavalia kama malaika, na baadhi ya hao wote they are Luos ambao wame brainwash watu wengi sana, na umekuta taifa la nini la Luos wamekuwa brainwashed kwa muda mrefu sana. Na sasa mimi nataka nimfunguke macho kwa wakati huu, msiseme sijawaambia. Na kama kuna mtu sana alijaribu kufungua watu macho wakati huo, ilikuwa ni Raila, kabla hajafika mahali abadilishe mawazo yake na kuweza kununuliwa. Saizi kuna mtu mmoja katika sehemu ya nini ya Nyanza, mtu mmoja, nasema mtu mmoja, si wawili, mtu mmoja ambaye anajaribu kufungua watu wa Nyanza macho, na yeye saizi anatumika kama sauti ya Mungu kwa watu wa Nyanza, lakini watu wa Nyanza wanampuuza, na ni mtu ambaye anaitwa James Orengo. Orengo anatumika kama sauti ya Mungu kuwaokoa watu wa Nyanza, lakini kuna watu ambao wanakimbilia, wanajipiga kifua, wanasema kwamba nataka tuingie kwa serikali, nataka tuingie kwa serikali, nataka tuingie kwa serikali. Lakini nawaambia hiyo serikali mlayelia kuingia ndani, mtakuja kulia, mtakuja kulia mateso, kwa sababu kama kuna watu watakuja kuteseka ni watu wa sehemu ya Nyanza province, Wanateseka sana kwa sababu wengi wao hawako mahali pale, hawafuati mahali pale, hawafuati nini, hawako mahali pale sababu ya kusaidia Nyanza. Wachache tu ambao wako pale wa ODM quota ndio wanajaribu sana kujisukuma ndani kwa sababu ya matumbo yao, kudanganya watu wa Nyanza kuna mazuri yanakuja, lakini hakuna mazuri yanakuja. Yatakayokufuatia ni kilio kikubwa kwa watu wa Nyanza. Kuna mtu anaitwa Oburu Odinga. Oburu Odinga sijui nitampatia ushauri gani, kwa sababu naona kama sasa ni kama akili zake sasa, wakati mtu anapozeeka kuna wakati ambapo akili ni kama zinamwacha kidogo. Kwa wakati huu unaona kama mtu ambaye anaitwa Oburu Odinga akili ni kama zimemwacha kidogo, hayuko sawa vile alivyo kuwepo. Na mambo mengi niwaambie kwamba mtu anapozeeka, na mnaelewa vizuri, mimi pia ni mzee na mimi naheshimu wazee sana, lakini watu wengi wanapozeeka unakuta kwamba katika Biblia inazungumza habari ya wazee wataota ndoto. Na Oburu kitu anachofanya sasa ni kuota ndoto. Haongei the reality, ni ndoto anaota. Anaota akiwa State House, anaota kama amekalia kiti cha Vice President katika State House. Lakini hiyo yote anayewaambia watu ni ndoto. Kwa sababu nao wanapigana sana kupewa kile kiti cha Vice President. Yawezekana wapatiwe kile kiti cha Vice President, lakini yatakayotokea yatakuwa makubwa. Saizi ninapozungumza saizi, kuna mambo ambayo Raila aliweka mikakati wakiwa na rais State House. Wakaandika MOU KICC, wakaandika MOU kwamba wale watu vijana wote ambayo waliuawa kwamba watakuwa compensated.
KICC.
Lakini nimeona sasa kuna watu ambao matumbo yao hayashibi, watu ambao matumbo yao imejaa njaa, Wameenda pale wamebadilisha MOU, badala ya wale watoto kulipwa pesa ziingie katika matumbo yao. Na mimi nasema kuna watu kabla ya uchaguzi ufike, na nataka kuna kitu mimi naeleza hapa. Mimi naona kama natoa unabii na watu wanasema kwamba wewe unazungumza mambo yako, lakini unapotimia unasema hakika kweli, unasema kweli. Kabla uchaguzi huu ufike, kuna watu mashuhuri. Kuna watu mashuhuri ambao wanaenda kuangamia. Kuna watu mashuhuri ambao wanaenda kufa, na hawakufi kwa sababu ni ajali mbaya, kwa sababu ya vilio vya watu. Kuna watu mashuhuri sana wanaenda kufa kwa sababu ya vilio vya watu. Na mtaniambia kabla uchaguzi uje, kuna watu mashuhuri watakapokufa vifo vya kutatanisha sana. Mnaposikia kuna ajali zingine ambazo sijui ndege zinafanyika nini, lakini saa hizi kuna wakati nimewaambia sasa kuna watu mashuhuri wanakuja kufa, na si watu ambao wako kwa nini, si watu wako kwa upinzani, ni watu ambao wako kwa serikali na ama wale wako kwenye broad based government. Kuna watu wanaenda kukufa kwa sababu ya vilio vya watu. Mungu hata ruhusu waone uchaguzi ule mwingine kwa sababu ya maovu wamekuwa yakitenda, wamekuwa wakiyatenda. Kuna mtu saizi ambayo, kuna watu wengine saizi kama for example nitazungumza kwa kuna mtu nataka nikuzungumzie sasa. Najua kwamba kuna watu wengi sasa ambao hawangependa kusikia yule mtu anatajwa, labda baadhi ya watu kama Muslim community hawapendi kusikia Duale anatajwa mahali. Lakini kama kuna mtu ambaye amefanya sehemu ya North Eastern kuwa ukame ni Duale. Saizi ninapoongea, baadhi ya hospitali kule sehemu ya Mandera kule, baadhi ya hospitali ambazo si za serikali, private hospital, zimepokea mabilioni ya pesa ya SHA kushinda hospitali za serikali, na ni private hospital ambazo ziko registered kwa majina ya watu binafsi ambao wako ndani ya serikali. Na anayejua habari hiyo ni Duale. Hakuna mtu mwingine anayejua habari hiyo ni Duale. Na nazungumza saa hizi, mimi nazungumza kama apostle, nazungumza na mamlaka ambayo Mungu amenipatia. Mahali tunapoelekea si pazuri Hata kidogo. Ufisadi ambao uko saizi, ufisadi uko katika njia kuu, na uchaguzi ujao, iwapo mtaruhusu rais aliyoko sasa kuingia mamlakani, mnielewe vizuri, mimi naheshimu mamlaka ambayo yako, naheshimu rais yuko pale, lakini mimi nazungumza kile Mungu ameweka ndani yangu. Mimi nasema mimi ni sauti ya Mungu. Uchaguzi ujao, iwapo wataruhusu rais aliyoko sasa mamlakani aingie, kipindi kijacho kitakuwa cha umwagikaji wa damu. Utawala ujao utakuwa ni umwagikaji wa damu, utakuwa ni uwanja, Kenya itakuwa uwanja wa damu na mambo hayataenda.